Yeah. Swali zuri, umesema Rayvanny tunamuona kwenye PMBet, sio? Unachotakiwa kuelewa kwamba this is business, sio? Ni swala la biashara. Unapoona kwamba hiki kimefanyika kinafanyika, hiki hakijafanyika hakijafanyika. Mpaka unaona tumesimama kwenye PMBet na unamuona yuko Tale, unamuona yuko Rayvanny, maana yake issue ilikuwa confirmed. So nahisi swali lako limejibiwa vizuri, it's a business.
Swali jingine.
Kwanza hongera.
Asante.
Umesema kwamba hii ni biashara mpaka mmekubaliana tafsiri yake, kwa maana ya tayari mmefikiana sehemu pazuri. Unahisi Wasafi Betting wameshindwa kukupa ofa ambayo PM Betting wamekupa?
Mimi nafikiri ingekuwa busara sana tungeangalia pia kampuni, kwa sababu ni kampuni ambazo zinafanana. You got my point. Kwa hiyo mpaka unaniona hapa, nimekujibu swali lako, nafikiri umenielewa vizuri. Mpaka unaniona hapa, maana yake ni makubaliano yalifanyika. Kwa hiyo ukisema perception, unavyoona wewe, unavyowaza wewe, kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ni swala la kibiashara ambalo viongozi wamekaa na wakaliamua na mpaka limefanyika, maana yake limepitishwa. Yes.
Jamani, mwingine mwenye swali?
Rayvanny, influencers wengi ambao huwa wanasukuma products tofauti, tunaonaga kwamba wana ukaribu fulani kwenye lifestyle yao, kitu ambacho wanafanya wanakisukuma. Hivyo wewe kwenye mambo ya hatuja kuonaga sana kwenye mambo ya soka, ama ni kitu ambacho pengine in the future ungependa kuingia?
Yeah. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri nafikiri halihusiani mpaka uwe mchezaji. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni mtu wa kubashiri lakini nikawa sifuatilii mpira. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni ambassador ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tunaweza tukakifanya kitu pamoja. You got my point? Yes.
Waandishi maswali, tumeishiwa maswali, tumruhusu aondoke. Haya, kuna mmoja pale na swali.
Naitwa Sky, natokea Maximum TV.
Yes.
Rayvanny, kuna deals nyingi mwenyewe ushaikiri kwamba ulishazikataa, zinakuja katika management lakini unazikataa. Nataka kujua nini special kwa PMBet mpaka ukaweza kukubali kuchukua hii deal.
Kama nilivyokuambia mwanzo, PMBet ni kampuni ambayo kwa miaka 8 wanafanya hizi kazi. Lakini kuacha hapo, ndio maana nimesema nawashukuru sana PMBet kwa kuwa waelewa. Unajua mnapo bargain, mnapokubaliana ni kwenye swala la kuelewana, mfike kwenye agreement kwamba wewe umekubali na wao wamekubali. Tumevutana muda mrefu, lakini nilichokuwa nakitaka mimi wakakitimiza. So I was ready to go na ndio maana ikafanyika.
Imezungumziwa kuwepo kwa Rayvanny tournament. Tutegemea hapo hiyo tournament itahusika kwenye michezo kwa maana ya ligi ama gani?
Kutakuwa na Rayvanny tournament, lakini kuna bet na Rayvanny. Ndio maana nimesema ni vizuri kukaa na page yangu kwa sababu kutakuwa na campaigns tofauti. Tutaanza na hizo, lakini kuna vitu vingi sana. So ukae jirani na page zangu uweze kuona vitu vyote kwa sababu PMBet wanakuja na vitu vingi sana.
Hapa kidogo. Hapo ulikuwa unasema kwamba mlikuwa kidogo katika mvutano wa kutokufikia mwafaka na hao jamaa, lakini nadhani mmekuja kufikia mwafaka. Na ule mwafaka tunaona umetoka Dubai tu moja kwa moja press. Inawezekana ikawa show ya Dubai labda pengine imekuongezea nguvu ya kuaminisha jamaa kwamba inawezekana ikachangia mziki kuwa poa.
No, hata kabla sijatoka Dubai tulikuwa tushafika sehemu nzuri. Lakini baada ya kutoka Dubai, na ilitakiwa nifanyike kabla sijaenda Dubai, sio? Ilikuwa nifanye kabla sijaenda Dubai. Nafikiri ni ile support ambayo tunapata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau ambao mnatusupport. Makampuni na watu wanaona kwamba hawa vijana wana influence ya kuweza tunaweza tukafanya nao kitu. Kwa hiyo sio tu show ya Dubai, ni uchanganye show zote, matukio yote, nyimbo zote, vitu vyote.